Tusivutwe, hii sasa ni onyo. Tusivutwe na mwelekeo wa kuzifanya taasisi zetu ziwe za kibiashara. Kadispensari unataka kawe ka kibiashara na unakalealea hako, muache, na baadaye nitamaliza, mkome. Kama tunavyolazimishwa sasa na kuacha kumkomboa masikini kama lilivyo lengo la mwanzilishi wa kanisa letu, yani Bwana wetu Yesu Kristo. Mtaanza kuanzisha shule toka za chekechea, ni za ada kubwa za nini? Ndio ujumbe wa kanisa. Mulisikia aliwatuma nani nyinyi? Msitumie kanisa kwa ajili ya hayo. Hata kama wanataka kuwapeleka hao huko, muambie hapana, na hamtafilisika kamwe. Mtajengeka zaidi kama walivyotuachia wamishonari. Jenga shule, yani kweli shule ya primary si milioni 2 kupanda juu. Wewe ni Yesu Kristo gani amekutuma hilo wewe? Acha kabisa. Acha ufe masikini. Acha vigeregere hivyo. Hatupo kwenye mikutano ile ya kuponyana. Tafadhali, tafadhali. Mwalimu Nyerere hakutengeneza nchi hii, hakutengeneza miundo mbinu ya kutoa elimu, afya na jamii kama biashara hata siku moja. Hivi mnachukua wapi? Hata hapa duniani tu mnachukua kwa nani? Nani amewatuma? Na baadaye yani mtajenga hivyo kila wakati, kwa sababu wenzenu wanakusanya kodi kweli. Nyinyi ni wakusanya kodi, ndio maana mmetuweka mahali pabaya. Tujue kuwa iwapo mtu yeyote kupitia mamlaka ya dola au kikundi chochote kinatumia mamlaka yake vibaya ili kudhoofisha na kufuta utume wa taasisi za kimishonari na uwepo wa kanisa, huyo ni adui mkubwa wa kanisa anayefanya kazi ya kishetani. Na hivi huyo ni shetani. Anayefanya kazi ya kishetani ni shetani. And we have devil worshippers everywhere.